Crazy Rocket now available on PMBet.
E bana, msanii wa muziki wa Bongo Flava hapa namzungumzia Baraka the Prince ambaye anafanya vizuri sasa hivi na track yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Goodbye. E bana, kwa wewe ambaye umeshatizama au kwa wewe ambaye tayari umekwisha kuisikiliza, na mimi utakuwa unaungana na mimi kuwa ni one of the best song kwa kipindi hiki cha mwaka huu 2023 kwenda kumaliza mwaka na vitu kama hivyo. Sasa kama wewe ni shabiki wa Baraka the Prince, naamini utakuwa na furaha kwa kile ambacho Baraka amekitangaza, kwa sababu tunaamini habari njema, ukisikia habari njema ya mwenzako basi lazima uifurahie. Lakini pia kabla sijakwambia habari njema hiyo kutoka kwa Baraka the Prince, naomba nikukumbushe baadhi ya matukio ambayo Baraka yamekuwa akiyafanya. Baraka unaamini, mimi naamini yeye ni moja ya wasanii ambao wako real sana. Yaani kama kitu ni black atasema ni black, na kama kitu ni white basi atasema white. Yeye anaga kupindisha pindisha. Lakini pia nadhani tumeona zile mambo ambazo zimekuwa zikiendelea hivi karibuni kumuhusu yeye na Alikiba. Baraka bana anamchukia Alikiba na amekuwa akiweka wazi kuwa anamchukia. Yaani yeye hafichi bana, mimi Alikiba anamchukia. Lakini pia hivi karibuni nadhani tuliona interview ambayo alifanya na moja ya radio, na alitoka katikati ya interview kwa sababu tu aliulizwa swali kuhusiana na Alikiba na si kazi zake. Yaani mwamba yeye Alikiba hamuelewi kabisa. Na kama unakumbuka vizuri, Baraka the Prince na Alikiba walishakuwa kwenye record label moja kipindi hicho, na washawahi kufanya kazi kwa pamoja kipindi ambacho wanafanya kazi kwenye record label moja. Sasa habari zikaja zikaenea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia naye akaja akasema kuwa moja ya sababu ambayo ilifanya yeye na Alikiba asielewane ni kwa sababu tu Diamond alimtakia kheri ya birthday yake Baraka the Prince. Na Baraka the Prince baada ya post ya Diamond kuwa amemwishi birthday, Baraka the Prince akaenda ka comment na kushukuru. Baada ya hapo Alikiba aliona ile post na akaona na ile comment, akaenda akamwambia Baraka, vipi? Unajua zile. Sasa hiyo nadhani moja ya sababu ambayo Baraka alisema kuwa ndio maana yeye na Alikiba hawako sawa, kwa sababu alifanya au alireact kwenye kitu cha kipuuzi, yani Diamond kumtag tu kwamba happy birthday Baraka, na Baraka kwenda kujibu, na kwa kuwa kipindi kile alikuwa anafanya kazi kwenye record label, I mean kwenye record label moja, ikamfanya mwamba kama alikuwa na wivu fulani hivi. Sasa hiyo ni moja ya sababu ambayo alisema kwenye moja ya interview kwamba kitu ambacho kilifanya yeye na Alikiba wasiwe sawa ni kwa sababu tu ya Simba alimpost kwenye birthday yake na yaka react kwa kujibu thank you Simba na vitu kama hivyo. Na kama ambavyo tunafahamu pia Baraka na Alikiba na Diamond ni kama watu fulani hivi ambao hawaelewani. Mimi nadhani ni kibiashara, but hakuna vitu personal na vitu kama hivyo kama ambavyo watu wanafikiria na vitu kama hivyo, au sio? Sasa tukirudi kwa Baraka the Prince, mapema jioni ya leo ameposti kupitia Insta story yake. Mimi nasema hii ni habari njema kwa sababu napenda kile ambacho Baraka anakifanya. Napenda muziki wa Baraka the Prince. He is one of the best singer kutokea hapa nyumbani Tanzania, na naamini kwa kile ambacho anakifanya. Sasa kupitia Insta story yake Baraka the Prince ameandika hivi: imefika muda wa kurudi darasani na kuendelea na masomo yangu mwakani kwa mapenzi ya Mungu. Let me go back to school but I will continue to give music even when I'm in school. Merry Christmas watu wangu. Baraka ameandika kupitia Insta story yake kuwa mwakani inshallah atarudi shule kuendelea na masomo yake, japo kurudi kwake shule hakuto kumfanya yeye aache muziki. You understand? Mimi nadhani hiki ni kitu kizuri kwa sababu wanasema elimu haina mwisho. Wengine wanasema elimu haina bahari, amini elimu ni bahari kumradhi. Wengine wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. So Baraka kutamani au kurudi shule kwa mwakani, nadhani it's a good idea, eh? What do you think? Arudi shule au abaki afanye muziki? Lakini pia kurudi shule kwa Baraka the Prince, unadhani ni kwa sababu muziki kama umemkata fulani hivi, au anarudi kwa sababu anaona ana uhitaji wa kurudi shule? Dondosha komenti yako hapo chini. Lakini pia kama ni shabiki wa Baraka the Prince, una neno gani la kumwambia Baraka the Prince? Kama ungepata nafasi ya kukutana naye na kuongea naye, ni jambo gani ungemshauri au ni kitu gani ungemwambia? Dondosha komenti yako hapo chini. Mimi naitwa nicktozy. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu PMTV hapo chini. Ukishamaliza nenda kwenye Instagram account yetu katu follow, ukiandika PMTV tu follow ili wa kwanza kupata stories zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Until next time.